Tukiendelea na taarifa zetu kwamba gharama ya karo pamoja na bei ya juu ya bidhaa za shule bado ni donda sugu kwa wazazi, hasa wakati huu ambapo wanafunzi wa kidato cha kwanza wanapojiandaa kujiunga na shule za sekondari msingi kuanzia kesho.
Aidha, msongamano umeshuhudiwa kwenye maduka ya sare sehemu mbalimbali humu nchini.
Huku shule za upili zikitarajiwa kuanza kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza kuanzia Jumatatu, wazazi na wanafunzi wamefurika katika maduka ya kuuza sare na vitabu. Msongamano katika maduka haya unashuhudiwa wakati ambapo wazazi wengi wanakabiliwa na hali ngumu ya maisha.
Price doesn't matter. When somebody loves the school, we do that. Yeah, only that you are wondering the difference. Yeah. But I also think it's because the uniforms are like many, there are many things being bought, so the price can go that high.
Na vitabu na uniform tumeshaingia, tumeshanunua. Majibu iko mzuri tu na bei iko sawa.
It's extremely expensive compared to what I had sometimes back when I had somebody joining Form 1. But we thank God.
We had a lot of time to serve our customers because the other time we are used to have a very short timeline.
Katika kaunti ya Nyamira wazazi wamejazana katika maduka mengi.
Hii mnasukumusa, mnaelewana, angalau anaweza kukurudishia chini kidogo.
Serikali ilitangaza kuwa itasaidia wazazi kubeba mzigo huo, lakini je, wasimamizi wa shule wako tayari kupokea wanafunzi hata ikiwa hawana karo?
So as our children go back to school tomorrow, we have made adequate arrangements so that our children can learn in an environment that is uninterrupted. And I want to ask parents, as I ask teachers and guardians and all citizens, to allow our children to go back to school without hurdles so that we can provide the environment for our children to access education seamlessly.
Jumla ya wasichana 107,461 na wavulana 91,566 watajiunga na shule za upili za kaunti, huku wasichana wengine kote nchini 111,105 na wavulana 117,055 wakipewa nafasi katika shule nyingine zilizoko katika kaunti. Waliopata nafasi katika shule 106 za kitaifa ni wasichana 18,794 na wavulana 20,170.